Ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe uko uongozini ndio umekosa.
Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako.
Alimteua mzee Moody Awori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund, akisema anapenda vijana. Ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako.
It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement.
Unataka nini? Unataka nini?
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino na huu ni mrengo wa kisiasa. Na mtazamaji, kama unavyojua, iwapo umetazama ama ikiwa umetazama video ambayo nimeweka hapo awali, nilikwambia kwamba tutakuja kuzungumza kuhusu hili swala la William Samoei Ruto kuwatuma watu wake kina Farouk Kibet kwenda kumwattack Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo ni aliyestaafu rais wa Jamhuri ya Kenya wanne. So kabla ya hapo lakini ningependa kuambia kwamba unaweza ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili, uenda pia kwenye sehemu ya maoni mtazamaji, unaweza ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Na vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media. Wale watu ambao wako kule Arusha Tanzania, wale watu ambao wako kule Uganda, wenye wako Mombasa, Nairobi, Kisumu, pale popote pale ambapo ulipo, unaweza ukaniambia inakufikia kwa njia gani. Na pia vile vile watu kama kina Morino wakiwa kule upande wa Dubai, nawashukuru sana, kina Element 254, hata mkiendelea na kazi yenu lazima niwashukuru sana kwa kazi ambayo mnaifanya. Lazima niwapongeze kwa sababu kazi ambayo mnafanya ni kazi nzuri sana. Na mtazamaji, nikiingia kwenye mada ama kwenye mjadala siku ya leo, kitu ambacho naweza nikaanza na kusema ni hivi ya kwamba nimeketi nikajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hao viongozi ambao wanamkashifu Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya matamshi tu ambayo aliyatamka ama yale maneno ambayo aliyasema akiwa kule upande wa Uganda, University of Makerere, wakati ambapo alisema kwamba vijana kwa sababu unajua ile jambo la Uhuru Kenyatta kusema kwamba kesho ni ya vijana na wasipojitokeza wakajitetea basi itakuwa vigumu sana. Sijui shida iko wapi hapo. Mimi mwenyewe sioni kama kuna shida na mtu kusema kuambia vijana kwamba mjisimamie, chukueni nafasi yenu na mjitetee, kwa sababu msipojitetea hamna mtu yote ambaye atakuja kuwatetea. So I think that is the thing yenye hao viongozi wengine wanaona ni kama basi ni kama Uhuru Muigai Kenyatta anajaribu kuincite vijana waanze kubishana na serikali, mambo kama hayo. And I think another thing is that mtu ambaye anafanya jambo mbaya, iwapo mtu ambaye anafanya kitu mbaya ujishuku sana, haswa ikiwa unajua kwamba ile njia ambayo unaifuata sio njia nzuri, watu hujishuku sana. So jana Farouk Kibet, na juzi niliwauliza mtazamaji kwamba pengine mimi ndio sielewi kazi ya PA ni gani, na nikaona watu wengine wananiambia kwamba kazi ya PA kazi yake ni kubeba files za mdosi wake na kumbebea simu zake. That is the only work of a PA. So najaribu kujiuliza, I'm failing to understand kwa nini mtu kama Farouk Kibet ako kwenye mrengo wa mbele sana kwenye siasa, na I think yeye ndiye anatumiwa kama weapon of destruction. Let me use that term that I think Farouk Kibet is used as a weapon of destruction and is also as a killer. Wale watu ambao wametazama video movies, mnaona jinsi ambavyo snipers hufanya kazi. So Farouk Kibet is like William Ruto sniper. Yeye ndiye anatumiwa kama arrow kwenda kuattack. William Ruto hataki kujitokeza, hataki ionekane kwamba yeye anafanya kazi, so he works behind the scene. But now kuna mtu ambaye anatuma ili aende akamwakilishe. So jana mtazamaji, kulikuwa na viongozi, tulikuwa na MP Lurambi, kulikuwa na Didmus, MP wa Lurambi, kulikuwa na Didmus Barasa, kulikuwa na Kibet Farouk mwenyewe, kukawa na Kimani Ichung'wah, alafu tulimsikiza pia CS Murkomen akizungumza. Na wacha nianze na hii ya CS Murkomen. Murkomen alizungumza akikashifu sana Uhuru Kenyatta, akisema kwamba Uhuru Kenyatta Hata ile kalamu ambayo alitumia ku resign, wino yenyewe yake haijakauka. Sasa hivi yeye anajifanya kwamba yeye ndio mwerevu sana.
Umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka.
Sasa nikajiuliza kwamba it has been 2.5 years since Uhuru Kenyatta atoke afisini, awaachie afisi na aseme kwamba basi mnataka kuongoza nyinyi muongoze. Itakuwaje sasa hivi hawa wao wenyewe ndio wanakuja wanamwattack? How can it work? Okay. What is the essence of attacking someone who left the office? Legally, he left the office and now he's been doing his own things simply because he has come out and is speaking his own mind. And as we all know that Kenya is a free country and everybody has got freedom of speech. So kwa nini inakuwa ngumu sana kwa watu kuelewa ya kwamba hamna haja wewe mwenyewe ukampinge ama ukapige mtu kwa sababu ya yale maneno tu ambaye ameyatamka? Nikamsikiza Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah alizungumza akisema kwamba William Ruto afanye kazi miaka zake 10, alafu baadaye amwachie Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi. Hapo nilikuwa na shida kubwa sana.
William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5, Weta ako hapo, Musalia ako hapo. Munaona mambo inaweza pangika?
Shida ambayo niko nayo ni hata wewe mwenyewe mtazamaji unajua vizuri kwamba mtu kama Moses Masika Wetangula pamoja na huyu Musalia Mudavadi hawezi wakaongoza hii nchi. Kama juzi umesikia koti ikiamua ya kwamba Azimio la Umoja ni wengi kwenye bunge, Wetangula naye akasema kwamba hawezi kukubali kitu kama hicho, kwa sababu tayari uamuzi wake kule awali ilikuwa ya kwamba wengi kwa bunge walikuwa UDA ama Kenya Kwanza government, so hawezi akabadilisha. Haya, ukijaribu kuangalia tangia hao wazee wawili wawe kwenye serikali, hakuna jambo la maana ambalo wamelifanya kule upande wa Western. Sasa utakuja kuniambia kwamba hao watu watakuja kuongoza Kenya? Kama watu kama Natembeya wanalia ya kwamba hakuna chochote ambacho hao wazee wawili wamefanya Western. Alafu sasa hivi tujaribu tujidanganye ya kwamba nani kwanza, nani atawachagua? Nani atawachagua? Okay, wewe kama utachagua Wetangula ni sawa. Ifikapo mwaka 2032 I think, kwa sababu iwapo kulingana na Ichung'wah, iwapo Ruto ataongoza miaka 5 amalize ya kwanza, alafu tena aje akachaguliwe miaka mingine 5, basi bila shaka inamaanisha kwamba ataenda mpaka 2032, mwaka 2032. Alafu akishamaliza aachie Wetangula pia apige miaka zake 10. Baada ya Wetangula tumwachie Mudavadi pia apige miaka zake 10. So watu kama kina Omtatah, watu kama Matiang'i, sijui wanajipata, watu kama kina Kalonzo, sijui kama bado inaonekana ni kama hawana future kuwa viongozi ama kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Alafu mwingine nikamsikia huyu muuaji ambaye anajiita Didmus Barasa. Baraza pia anazungumza, anasema mambo yake tu kuhusu William Samoei Uhuru Muigai Kenyatta. So msemaji, kumaliza haya mambo yote, nina swali ambalo ningependa kuuliza. Nikuulize tu, naomba uniambie kwenye sehemu ya maoni ya kwamba wewe mwenyewe unahisia kwamba maneno ambayo yalitamkwa na Uhuru Kenyatta ametamka mara mbili. Kuna mara ya kwanza ambayo alisema baada ya Gen Z demonstration alijitokeza na akasema kwamba ma-Gen Z wajitetee wenyewe, kwa sababu wakitegemea hao wazee wakongwe, watu kubwa ambao ati watakuja kuwatetea, basi itakuwa ngumu sana, kwa sababu hao watu tayari washapotea. So kitu ambacho kinapaswa kufanya hii Kenya ni ma-Gen Z wajitokeze wao wenyewe na wajitetee. Wasipojitetea basi hakuna mtu ambaye watalaumu. Na mimi nikawaambia na huwa nawaambia kwamba ifikapo mwaka wa 2027, iwapo unajua, ikiwa wewe ni kijana na unajua kwamba una mzazi, pengine anatoka kule upande wa Mlima Kenya, pengine anatoka sijui anatoka Kisumu, sijui anatoka Mombasa, sijui anatoka wapi, pale popote ambapo ulipo na unajua kwamba una mzazi, na kulingana na wewe mkizungumza na mzazi unaona kwamba kuna jinsi ambavyo anazungumza vizuri kuhusu William Samoei Ruto, tafadhali nakusihi, chukua kitambulisho na kura ya mzazi wako ufiche, kwa sababu tusipofanya hivyo Tutakuja kugundua kwamba kama vijana, yale maneno yote, yale mambo yote ambayo tumeyafanya, mara umepiga kelele, umeenda kwenye street, haya mambo yote yakuwa ya bure tu. It will all be in vain. Because at the end of the day, what we were fighting against is what our parents are fighting after. That is it. Ushaelewa? Alafu la mwisho mtazamaji, kabla sijakupa nafasi kwenye sehemu ya maoni, ningependa kusema hivi ya kwamba I think it's high time ma-Gen Zs pia waje wakajielewe, because I've realized that most of these Gen Zs, they don't understand themselves. Leo wako hapa, kesho wako pale. Yaani ni kama ni kuruka tu. Ni kama wanarukaruka tu. Leo wako hapa, kesho wako pale. Yaani wanabadilisha, wanajibadilisha badilisha kama kinyonga. Hawana msimamo mmoja. Unasikia kwamba leo mara wako kwa Kalonzo, kesho wako kwa Matiang'i, alafu kesho kutwa utasikia wako kwa Omtatah. Na hatuwezi tukasema kwamba haya mambo ambayo hao vijana wanafanya ati wanachanganya mtu. Hamna mtu ambaye wanachanganya. They're not playing smart. We can't say that Gen Zs are playing smart. There is nothing like playing smart here. So I think the best thing to do is this. Inapaswa tu vijana waketi chini tunawajiuliza kwamba we as Gen Zs, what do we want? Because we already been told that the future relies in our hands. The decisions we are going to make in 2027 will make a difference, either positive difference or a negative difference in this country of Kenya. So I think ni jukumu letu, ni jukumu la vijana, wacha nizungumze, ni jukumu la vijana wao wenyewe. Kwa wale ambao hawana ID, jitokeze ukachukua ID. Kwa wale watu ambao hawana kura, wewe jitokeze wakati wa kura ukifika, wakati wa kupeana kura ikifika, wewe nenda ukachukue kura. Kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba tunataka mabadiliko, tutamuondoa William Ruto kwenye kiti na ilhali sisi wenyewe hatuna jinsi ambavyo ya kumuondoa. Hatuwezi tukamuondoa na midomo. Hakuna jinsi ambavyo Ruto atakuwa one term president na midomo. Haiwezekani. Lazima kuwe na matendo. Ushaelewa? Lazima let the actions themselves or itself speaks louder than one. Whatever we will do in 2027 will be a determinant of whether you've been fighting the right way or you've been fighting the wrong way. Because kitu ambacho nakijua ni kwamba William Ruto akipewa nafasi kidogo hivi, Ruto aachiwe nafasi kidogo hivi tu, tutaona maajabu hii nchi ambayo hatujaiona. Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia nisikie maoni yako, na vile vile ningependa iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, usikose ama usisahau kubonyeza alama ya subscription, na pia unaweza ukalike ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi nawe kwako pia mtazamaji kuupata. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.